Oh yeah, ulimwengu wa burudani, ushindani na ile tunasema competition kwa lugha ya Kinyakyusa imezidi kukolea kupita kawaida. Record label mbili hizi, moja kubwa ambayo ni mama, lakini nyingine ni mtoto, zimezidi kushikana mashati kwa kiwango kikubwa zaidi. Ndugu mpenzi mtazamaji, najua unafahamu vizuri kabisa kuhusu WCB, yani Wasafi Classic Baby, pamoja na Konde Music Worldwide. Tunapozungumzia kambi zote hizi mbili, tunazungumzia ma CEO wawili. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz kwa upande wa Wasafi, lakini pia tunamzungumzia Harmonize kwa upande wa Konde Music. Sasa hawa pia ni miongoni mwa watu ambao wamewashika mikono wadogo wengine ama wasanii wengine. Sasa speaking of ma queens wa lebo zote hizi mbili, tunajua kabisa kwa Konde Music anajulikana kwamba tuna mmoja tu, Black Angel Queen Anjella, ambaye ndiye anasimama vizuri kabisa na kuipeperusha bendera ya Konde Music kama mtoto wa kike pekee. Wakati upande wa WCB pia anaipeperusha vema kabisa bendera. Hata ukitaja the Queen of WCB bado utamtaja ZUCHU, even though Queen Darleen yuko pale pale. Sasa bwana, mara baada ya Anjella kuachia wimbo wake wa Toroka ambao umepokelewa vema aina moja kali kabisa ya mapiano, na nilikuletea tafsiri ya baadhi ya mistari iliyoimbwa humo ndani hapa na kitu ambacho Harmonize amekifanya kwenye hiyo kazi, maana Anjella kamshirikisha Harmonize kwenye kazi hiyo ambayo imeachiwa hivi karibuni na promo imeendelea. Sasa ZUCHU naye kaona isiwe tabu, mapema leo naye kashusha kitu. Bongo imekuwa tamu sana. ZUCHU kaachia ngoma yake mpya naye ya mapiano. Sasa hili ni jibu moja kwa moja kwa Anjella, na hii ngoma inaitwa Kitu, akiwa amemshirikisha Botro Smith na Tyler ICU. Hawa wote ni vijana wa kike kutoka pale kwa Madiba. Sasa Kitu bwana imekuja ni ngoma ambayo imezua tafrani kubwa sana kutokana na maandishi yaliyoko humo ndani. Kwanza nikukumbusha, Anjella alisema kama una danga lako lichunge, kwa sababu yeye ana nyota kali. Na kabla hajatoa hii ngoma yake alisema toroka huko kwenye mdumange, njoo huku tukuonyeshe tunavyocheza. Wakati ni muda mfupi tu Diamond Platnumz alitoka kuachia ngoma yake Unachezaje. Sasa leo ZUCHU amekuja kumjibu na Kitu. Sasa hii imekusanya wadau wengi sehemu moja na kujadili kulikoni, ngoma gani kali kati ya Kitu ya ZUCHU pamoja na ya Anjella. Uzuri ni kwamba hawa wote ni watoto wa kike na wote wameshirikisha watu, lakini ukipita kwenye mistari ya ZUCHU tunajua kabisa ni mkali wa melody, ni dada ambaye anapita vema kwenye keys tofauti tofauti. Lakini ukisikiliza vizuri ya Anjella utagundua utunzi wa hii ngoma waandishi walitulia. So hapa sasa mimi naomba nisiwe jaji mkubwa sana, nikurejeshe jirani kwa baadhi ya watu ambao wamesikiliza hii ngoma na tusikilize wao mawazo yao wanasemaje. Kama unavyoona kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wamekaa kujadili hizi ngoma, huku wengine wakisema hii ni njia mojawapo ya kuprove kwamba mashindano yanaendelea, na ijulikane kabisa kwamba ZUCHU saizi kwa mfano hata Kenya tu Sukari imeendelea kufanya vizuri zaidi na kuwa ngoma ya kwanza kuwa na streams nyingi zaidi, lakini Anjella pia naye ameendelea kufanya vizuri. Hebu ngoja kwanza, niko na mdau mmoja hapa wa burudani ambaye amenishawishi na yeye mwenyewe alikuwa anapita nazo hizi na kuzisikiliza. Hebu ngoja yeye tusikie anazizungumziaje. Na uzuri kabisa pia ni miongoni mwa watu ambao huwa wanafanya kazi za sanaa. Oya brother, mambo vipi?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh fresh harakati.
Ah, Mungu ana bless na zinaenda.
Vipi, mbona kinyonge mzee?
Ah, si unaelewa tu utulivu sometimes. Nilikuwa nasikiza ngoma ya ZUCHU hapa.
Eti.
Eh, bonge la kitu.
Yes. Kwenye hii ngoma bwana, ndo kitu ambacho kidogo nimetaka tusogee jirani kidogo, kwamba wengine wanasema huenda ZUCHU ameamua kufunga mwaka kumjibu Anjella kwamba wao hawachezi midumange. Wewe hilo unalizungumziaje?
Ah, mimi nadhani ni sanaa kwa saizi mziki ambao unaiti ni wa mapiano.
Yes.
Kwa tunaweza kuona Anjella amefanya naye bonge la dude, lakini naye ZUCHU kafanya bonge la dude. Kwa ni kitu kizuri, yani kama anamjibu asimjibu, mimi naona ni kitu kizuri kutokana na ndio mziki unazidi kukua.
Yes.
Na wanazidi kuchallengeana, ni kuonesha kwamba mimi ni mkali uzidi wewe.
Yes.
Hivyo naye atampa nguvu ya Anjella kufanya kitu kikubwa kuliko hata hichi. Zote kali kwa upande wangu, sijajua kwa upande wengine lakini.
Okay. Na unavyoizungumzia wewe Bongo Flava kwa sasa, hawa ni madada ambao wametengenezwa na mabrother wenyewe. Huku tuna Harmonize, lakini huku pia tuna Simba mwenyewe, Bwana Diamond Platnumz. Vipi mwelekeo wa record label hizi zote mbili? Wewe kama mdau wa muziki, mdau wa burudani, wewe unazungumziaje kwa ujumla wake kuanzia wasanii walioko WCB mwaka ulivyoenda, ngoma walizotoa mpaka saizi, lakini pia na wasanii walioko Konde Music, wewe unaona unazungumziaje tathmini kwa ujumla?
Kifupi wapo vizuri, lakini kuna baadhi ya vitu itabidi wapunguze. Wapunguze maneno maneno ya kupigana vijembe, si mara ukafanya hivi, mara kuvuzishana masauti, wapunguze vitu kama hivyo. Yaani hivyo vitu naweza kusema vinaharibu muziki. Yaani wenyewe watoe tu magoma, wabishane kwa manyimbo tu. Kama hivyo alivyofanya Zuchu kamjibu Anjella. Mbona kina Zuchu wabishani, lakini Diamond na Harmonize da, ni watu ambao wanachokonoana ni short yani. Yaani wanazingua.
Kwa nataka kuniambia kwamba madogo inafikia hatua mpaka wanawafundisha mfumo mablo kwamba tusipigane vijembe, tufanye kazi.
Yeah, yani wamwige hata Kiba, jaribu kumwiga hata Kiba. Unamuona Kiba yeye akitoa kazi ametoa kazi. Hamna si haja ya vijembe, si ukafanya hivi ukafanya hivi. Naye tuliona ile ya Shilole, lakini ni kitu ambacho sikuona kama ni kibaya kwa sababu yeye alifunguka tu ukweli wake kwamba huyu mimi alikuwa hivi, lakini watu wakaichukulia kama ndo amepita nayo upepo.
Sikumwalika. Amepita nayo naam.
Lakini ndio hivyo, ni wamwige tu Kiba, maana Kiba tunamuona hata akifanya jambo kimya kimya.
Aise, safi sana. Huyu ni moja kati ya wadau. Nimependa comment yake moja kwamba kuna kitu ambacho Anjella na Zuchu wanatufunza kwamba wao hawana muda wa kushikana mashati, kutupiana vijembe. Wao mara nyingi wanadhihirisha ukwini wao ama ukubwa wao kupitia muziki, jambo ambalo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wamelikosa. Of course hawa wote wana kiuswahili fulani hivi. Diamond Platnumz unaweza ukamwona ni yuko fair fresh, lakini ana vimaneno vyake fulani ambavyo mtu anaweza kukuchimba kama Harmonize akajikuta anatapika kila kitu kwa neno moja tu, alafu mshikaji akatulia kama so yeye alianzisha, lakini imekuja kuzua tafulani kubwa zaidi, maneno yamekuwa mengi mpaka so poa. So mi nadhani tuungane na mdau alichokisema hapa kwamba Anjella na Zuchu wanatufundisha kitu kwamba yes, kuna umuhimu mkubwa sana wa kubishana kwa kazi kuliko kukaa kutupiana majungu, kusemana vibaya na ishuka hizo hapo inakuwa haipendezi, haijengi muziki wetu. Lakini so far so good, tunawashukuru uwepo wao, wanafanya game inachangamka, game inaenda mbele zaidi, kwa sababu hatuwezi kuizungumzia Bongo Flava kwa saizi pasipo kumtaja Harmonize, hatuwezi kuizungumzia Bongo Flava pasipo kumtaja Diamond Platnumz. Mimi niseme asante kwa muda wako, lakini vipi wewe upande wako upoje? Umeisikia kitu ya Zuchu na vipi umeisikia Toroka ya Anjella? Mimi sitaki nikupe upande wowote, ila comment yako hapa itanipa upande wowote ule ambao wewe utakuwa umesimamia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana naye anaweza kuwa na mawazo tofauti na ya kwako. Ni jambo jema kabisa, maana Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe, kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele mara baada ya kusubscribe, maana tutakutana hapa hapa. Chao.